Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Min muhbitati al-a'mali saliha, miongoni mwa mambo ambayo yanatengua na kuharibu kabisa matendo yale mazuri ambayo wewe Muislamu utashikamana nao na utayatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo ambayo ndugu zangu katika imani, laiti ukashikamana na aina yoyote ile ya kiibada ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, aidha ukaswali, aidha ukatoa sadaqa, aidha ukafunga, aidha ukalisha maskini, aidha ukasaidia wajane, halafu ukafuatisha moja ya haya mambo ambayo tutakwenda kuyataja, wallahi haya hilo jambo ambalo utalifanya baada ya kufanya ibada ni sababu ya hilo jambo kutenguliwa, kwa sababu umetanguliza kitu, umefanya kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akakukataza. Muhbitat al-a'mali salihati ya ma'ashira al-muslimin, miongoni mwa vitenguzi vya matendo ambayo ni mema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu kabisa matendo yale mazuri, ndugu zangu katika imani, innahu almannu ya ahibbana fillah, innahu almannu bil'atiya, innahu almannu bisadaqa ya ahibbana fillah. Laqad qala Allah subhanahu wa ta'ala muhadhdhiran lilmu'minin wa mukhatiban lilmu'minin حيث قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha na anatuonya sisi ambao tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ya kwamba la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msije mkazibatunisha sadaka zenu, msije mkaziharibu sadaka zenu ambazo mmezitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bilmanni, kwa masimango, kwa kuzisimulia sadaka hizo, wal adha, na pia maudhi, kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, kama yule ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya watu wamuone. Kuna watu wanatoa mali zao ili asemwe na watu wa kwamba huyu mtu ni mtoaji. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakukataza wewe uliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukawa mfano wa huyu mtu ambaye anatoa mali zake ili aweze kuonekana kwa watu na ili aweze kuitwa na watu, bwana huyu ni mtoaji. Wala yu'minu billah, na wala hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na pia mtu huyu haamini siku ya Kiyama, mtu huyu haamini siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, Al-Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala anasema ya kwamba katika fi tafsiri hadhihi al-aya, ya ayuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, anasema shekhe ya kwamba katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala amepigia mfano ya watu watatu. Mtu wa kwanza ambayo amepigiwa mfano na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, mpaka mwisho. Al-Imamu Saadi anasema ya kwamba katika hii aya watu wa namna tatu Allah subhanahu wa ta'ala amewapigia mfano. Mtu wa kwanza lilmunfiq ibtighaa wajhi subhanahu wa ta'ala, ni mtu ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, walam yutbi nafqatahu, na wala hakufuatisha kile ambacho amekitoa, mannan wala adha, hakufuatisha masimango, hakufuatisha kuisimulia sadaka yake ile, wala adha, wala hakufuatishia mauzi kwa kile ambacho amekitoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo ambavyo wewe Muislamu unatakikana uwe utoe kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usije ukatoa hiyo sadaka kwa kufuatisha masimango wala kufuatisha maudhi wala kutoa ili watu wakuone. Ndugu zangu katika imani, mtu wa pili lilmunfiq ni yule ambaye anatoa alafu anafuatisha kile ambacho amekitoa, mannan wa adha, anafuatisha maudhi na pia masimango kwa kile ambacho amekitoa. Na mtu wa tatu walmurai, na pia mtu yule ambaye anatoa sadaka yake ili aonekane kwa watu ya kwamba huyu mtu ni mtoaji. Ndugu zanguni katika imani, kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinaharibu matendo yetu mema, kitu cha kwanza ambacho kinaharibu sadaka zetu ambazo Tunazitoa hapa kwa ajili ya nafsi zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu kinachoharibu ndugu zangu katika imani, almannu bil atiya walmannu bisadaqa, ni mtu kuleta masimango au ni mtu kuleta masimulizi kwa kile ambacho amekitoa kwa ajili ya kupata umaarufu kwa kile ambacho amekitoa. Ndugu zangu katika imani, hili halitakikani ndugu yangu Muislam. Ni lazima kwa kila mmoja kati yetu ndugu zangu katika imani ayahifadhi matendo yake kisawasawa, kama ambavyo anahifadhi weusi wa jicho lake. Kama unavyohifadhi huo weusi wa jicho yako, hakikisha hivyo hivyo ndugu yangu Muislam unashikamana na kuyahifadhi matendo yako mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia wa min muhbitati al-a'mali ya ahibba, na pia miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu matendo ambayo ni mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, innahu tarku salawat, ni mtu kuacha swala ndugu zangu katika imani. Ha huwa sallallahu alayhi wasallam qaila, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu, yule ambaye ataacha swala ya alasiri, hakuswali swala ya alasiri, afahamu ya kwamba matendo yake yanapatulishwa na kutenguliwa na kuharibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye ataacha swala amdan kimakusudi, basi atambue ya kwamba matendo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni habaan manthura, ni vumbi ndugu zangu katika imani. Hakikisha unahifadhi matendo yako ndugu yangu Muislam, hakikisha unahifadhi hizi swala tano, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa vitu ambavyo vinabatinisha na kuharibu matendo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwao ni kuacha swala ndugu zangu katika imani. Man taraka salata al-asri, yule ambaye ataacha swala ya alasiri moja tu, faqad habita amaluhu, mtu huyu matendo yake yatakuwa yameharibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi salatun wahida ya ahibba, hii ni swala moja ndugu zangu katika imani. Ukiacha swala moja ndugu zangu katika imani, matendo yako yanaharibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa idha tarakta as-subha wadh-dhuhra wal-'asra wal-maghriba wal-'isha, ikiwa hii moja swala moja ukiiacha matendo yako yanaharibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, vipi kama utaacha swala ya subuhi? Vipi kama utaacha swala ya dhuhuri? Vipi kama utaacha swala ya alasiri? Vipi kama utaacha swala ya magharibi? Na vipi kama utaacha swala ya isha? Ukaacha swala tano hizi, utakuwa na hali gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hakikisha Muislam unahifadhi matendo yako kisawasawa, kwani hii swala ndugu zangu katika imani tunaona ni kitu kidogo sana, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu ambacho ni kikubwa sana ndugu zangu katika imani. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, kama qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Ika jambo la kwanza ambalo ataanzwa nalo mja kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala si lingine ni swala ndugu zangu katika imani. Wassalatu ruknun min arkani al-islam, na swala ndugu zangu katika imani ni nguzo moja kati ya nguzo za Kiislamu. Faman tarakaha faqad hadama ad-din, faman tarakaha faqad kafar, yule ambaye ataacha hii swala ndugu zangu katika imani atakuwa amebomoa dini yake. Yule ambaye ataacha hii swala atakuwa amekufuru ndugu zangu katika imani, kwa sababu ameachana kabisa na kile ambacho alikuja nacho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fahamu ya kwamba ndugu yangu Muislam, hizi swala tano ambazo wewe leo hii unazipuuzia, pengine unaswali kwa kuchelewa, na unafahamu ya kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, unafahamu ya kwamba swala ndugu zangu katika imani imewekwa kwa muda maalum, lakini leo hii pengine utaswali kwa kuchelewa kwa shughuli zako mbalimbali. Hakuna udhuru yoyote yule ambao unakuzuia wewe kutoswali, aidha unaumwa, aidha umezeeka, aidha una hali gani, ni lazima kuswali ndugu zangu katika imani. Muhbitat al-a'mali ya ahibba, na miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu matendo yako mazuri ndugu zangu katika imani, innahu alghururu walujbu binnafsi, nayo ndugu zangu katika imani ni mtu kujiona, ni mtu kujikweza kwa nafasi aliyokuwa nayo. Huyu ni tajiri na huyu ni masikini. Wewe tajiri unaanza kumpuza huyu masikini, ukijiona ya kwamba wewe ni bora kuliko mwenzako, basi fahamu ya kwamba matendo yako yanabatinishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia huyu mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia, anasema ya kwamba wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bilithmi fahasbuhu jahannam Mtu yule ambaye ataambiwa na mwenzake, pengine anapewa wasia, anaambia kwamba mche Allah subhanahu wa ta'ala, acha katika yale uliyokuwa nayo, acha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye kwa cheo alichokuwa nacho anaona ni ufahari, anaona ni kitu ambacho ni muhimu sana. Fahasbuhu jahannam, basi afahamu mtu wa namna hii maafikio yake ni katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqulu fi tafsiri hadhihi al-aya, Ibn Mas'ud anasema kuitafsiri hii aya, anasema ya kwamba wa idha qila lahu ittaqillah, akiambiwa kwamba mtu huyu mche Allah subhanahu wa ta'ala, acha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya kwamba arrajulu mithlak, mtu mfano wako wewe, tansahuni, unaninasihi mimi, unanipa nasaha mtu dhaifu kama wewe. Yani pengine tajiri anapewa nasaha na maskini, tuchukulie tajiri anapewa nasaha na ostazi ambaye yuko katika hadhi ya chini, anapewa nasaha, anaanza kumwambia kwamba mtu mfano wako wewe unaweza kuninasihi mimi? Yani wewe kwa level ulionayo wewe na umasikini wako ulionao wewe hauwezi kuninasihi mimi, ni mtu wa matawi ya juu. Watu wa namna hii matendo yao yanabadilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min muhbitati al-a'mali ya ahibba, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatengua matendo mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala innahu intihaku al-hurumati al-khalawat. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu matendo mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, matendo ambayo ameyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo si lingine ndugu zangu katika imani, ni mtu kushikamana na yale madhambi ya khalawati, madhambi yale ambayo ni ya siri, la yattali'u alaiha illa Allah subhanahu wa ta'ala, illa bainaka wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayefahamu madhambi hayo anayoyafanya ndugu yangu Muislam isipokuwa wewe na Mola wako. Mtu wa namna hii akishikamana na mambo ambayo ya khalawat, madhambi, akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo maasi ambayo hayaonekani katika macho ya watu, isipokuwa anayefahamu madhambi hayo ni wewe na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wangapi ndugu zanguni katika imani, katika simu zetu hizi kubwa smartphone, tunaangalia mangapi ndani ya hizi simu ndugu zangu katika imani? Mwanaume anaenda mbio kuangalia wanawake ambao wako uchi, na pia mwanamke anaenda mbio kuangalia wanaume ambao wako uchi mtandaoni. Ndugu zanguni katika imani, hiyo ni sehemu ambayo upo wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ambaye anafahamu zaidi yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min muhbitati al-a'mali ya ahibba, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatengua matendo yako mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala wa hiya uququl walidain, nayo si lingine ndugu zanguni katika imani, nao ni kuwaasi wazazi wawili. Yule ambaye atawaasi wazazi wawili, yule ambaye atawaasi wazazi wawili afahamu ya kwamba matendo yake mema ambayo ameyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anayaharibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha mtu huyu kaswali, aidha mtu huyu katoa zaka, aidha katoa sadaka au kashikamana aina mbalimbali za kiibada, lakini mtu huyu akawa ni mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, afahamu ya kwamba mtu wa namna hii anayaharibu matendo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na Allah subhanahu wa ta'ala ameshakwisha hukumu na amekuhusia wewe mwanadamu usimwabudie yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na pia wewe mwanadamu uhakikisha unawafanyia wazazi wako wawili. Mpaka leo hii ndugu yangu Muislamu unawaasi wazazi wako wawili. Mpaka leo hii ndugu yangu Muislamu haujui ubora wa kuwafanyia wazazi wako wawili. Unathamini familia yako, unathamini majirani zako, unathamini watoto wako, unathamini jamaa zako, lakini unawasahau wazazi wako wawili ambao wewe Muislamu haukuwa unaitwa kwa jina zuri, unaitwa Muhammad, jina zuri, lakini sababu ya kuwepo hapa katika mgongo wa ardhi imekuwa ni sababu ya baba yako na pia mama yako. Unawaasi wazazi wako wawili. Ukifanya hivi ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kwamba wewe mtu wa namna hii anabatinisha na kuharibu matendo yake mema ambayo ameyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.